Alex, nimejiona mjinga sana. Nimekuwa mtu wa kwanza kushawishi kulima shamba lako, lakini umeona tayari la kwangu ina matunda, umeamua kuvuna. Alex, sikutegemea. Alex, sikutegemea kama ndio unaweza kutoka na mwanamke wangu Alex. Alex, wewe ndo mstiri wangu, unajua kuna kitu kuhusu mimi, lakini leo Alex ndo kuniumiza. Unajua nimetumia nguvu gani kumshawishi mwanamke anipende? Umejua nimepitia mangapi ndio mwanamke Alex, eh? Lakini leo hii nimekuta upo juu yake akiwa amejaribu kujitetea. Alex sio mjinga. Alex, mimi sio mjinga kiasi hicho. Leo umeona malipo ya kunilipa, umeamua unisaliti. Au umeona ukitembea na Maua ndio umenipa furaha na ndio kunipa malipo ya kila kitu. Alex, usijisahau kama unakaa kwangu. Nafanya kila kitu na kuembeleza na kustiri, lakini upo hapa. Upo nyuma yangu, lakini Alex haujaona hicho chochote kwa sababu umeelekeza tamaa zako.
Ofili, inatosha. Mdutu unapiga kelele tu, mdutu unajali wewe tu. Bora ungeuliza nini kilitokea na sio wewe kubwatabwata, unakosea. Mimi unajua kabisa mimi na wanawake hakuna kabisa. Mimi sio vitu vyangu. Mimi nitoke na Maua nimpeleke wapi? Eh? Yaani from nowhere mimi nianze tabia umalaya, ifikie stage nitoke na shemeji yangu, kitu ambacho hakiwezekani. Huwezi kufikiria. Alex atoe wapi confidence ya kutoka leo hii na shemeji yako?
Dazu. Dazu.
Hey, utakuja kuniua.
Pole.
Asante. Ni shida.
Samahani. Hivi kwa mfano kwenye mahusiano ikitokea labda mwenzako amekuchoka, ni vitu gani ambavyo anakuwa havifanyi au ni vitu gani anakufanyia kudhihirisha kwamba hakuhitaji tena?
Kwanza anakuwa hakupi muda kama zamani. Yaani kama zamani mlikuwa mnatoka, ule muda hawezi kukupa tena. Muda wote anakuwa yuko busy. Pili, hata ukimpigia simu zake hashiki kwa wakati. Mawasiliano yanapungua kwa kiasi kikubwa sana. Unaweza ukampigia simu asubuhi akaja kushika simu jioni, na hata kama akiiona ile simu yako hawezi kukutafuta kwa muda huo huo. Na cha tatu,
Uvini, unanikosea sana. Hivi unafikiri kitu mimi nilichokifanya ni kitu cha kijinga? Nafikiri busara ni wewe ungenishukuru, kwa sababu laiti Zuu angejua kwamba Maua ni mpenzi wako, nafikiri ingekuwaje? Na Maua laiti angejua kwamba Zuu ni mpenzi wako ingekuwaje? Hilo hujafikiria, lakini wewe ni kupiga kelele muda wote. Unanikosea sana Ufini.
Umesefu. Umesefu nini? Umesifu kitu gani? Alex, wewe ni mnafiki sana. Zwali kwa umu. Alex, labda niwe sina akili wa mtu gani unaweza kunishawishi? Mimi sio mdoli, nimekutopo juu ya mwanamke wangu Alex, ndio unataka uniambie hujafanya chochote, eh? Nimekutopo juu yake unataka kujitetea nini? Kwa sina akili. Nimekusofu kwa Zuu. Kwa Zuu, mbona Zuu sijamkuta ndani? Acha ujinga Alex. Hauwezi kunidanganya kwa kitu kama hicho. Hauwezi hata kidogo. Alex, kumbuka na kuonea huruma. Nikutoa hapa unapakwenda hapa mjini ndio maana upo ndani.
Hakutafuti kabisa. Yaani anakuwa mbinafsi. Na hata kama akija kukutafuta, basi anakutafuta kwa shida zake yeye mwenyewe na sababu nyingine nyingine nyingi. Kwani vipi? Yamekukuta?
Amna, sio mimi. Yaani amna kitu chochote, nimeuliza tu ili nijue.
Oh. Niambie, mimi ndo dada yako, naweza nikakusaidia.
Amna kitu bwana Dazu. Unajua mimi siwezi kuficha chochote, kwa hiyo niko sawa.
Sawa.
Yaani kilichotokea mimi sijapenda kabisa. Unaruhusije yaani mtu aingize mwanamke kwenye chumba chako? Kile ni chumba chako, sio dangulo. Kusema kila mtu atakaingiza mwanamke, hapana. Kama yeye ana hela, si angekuomba basi aende guest huko jamani. Mbona guest nyingi tu? Hiyo ni heshima gani? Sijapenda. Naomba hichi kitu kisijirudie tena. Sawa. Nakupenda pia ufini wangu. Bye.
Umeshindaje Dazu?
Vipi? Upo muda mrefu?
Hapana, nimefika muda sio mrefu.
Ujisikie kitu chochote?
Dazu, mi sijasikia kitu bwana. Mi ndo kwanza nimefika sasa hivi na wewe unageuka. Kwa hiyo sijasikia chochote.
Kweli?
Dazu, na akili yangu kwanza hata haipo hapa. Yaani hata kama ningefika basi unaongea na hiyo simu wala nisingesikia kitu.
Kabisa chochote kile hujasikia.
Kuwa na amani bwana, hata hivyo nimechoka. Ila nakushangaa tu dadangu, umependeza hivyo afu upo ndani.
Nilikuwa nataka nitoke.
Unajua Alex, mimi mwenzako sikuwa sawa kabisa tangu siku ulivyonilalia juu, yaani nashindwa kukaza. Kifupi nimekuelewa sana, natamani kuwa na wewe.
Asante sana, lakini sijaelewa pointi yako ya msingi ni ipi hasa?
Alex, mimi na imani wewe ni mtu mzima na ushanielewa. Hata siku ile pia nilikuonyesha ishara. Unajua wewe ni mwanaume mzuri sana, kila mwanamke atatamani kuwa na wewe. Naomba uelewe, fungua moyo wako kwangu. Nakupenda Alex.
Maua, just imagine mtu anayekupenda unamdhalilisha mbele yangu na kusema sio vitu vyako. Wewe huoni kabisa unanipa hata mimi wasiwasi? Hivyo mimi ningependa kujua Ofini kwako ni mtu wa aina gani? Yaani wewe na Ofini mko vipi?
Alex, hujua unanikosea sana. Hasa unakujaje kumzungumzia Ofini hapa? Mimi nataka tufocus mimi na wewe kwenye mazungumzo yetu. Achana na Ofini. Isitoshe, moyo una nafasi. Ila mimi sikumpa nafasi. Niliamua tu kuwa naye ili kumridhisha, imradi tu asije kaonekana yupo yupo na mtu. Lakini mimi moyo wangu unakupenda wewe na unakuhitaji wewe. Na ninaamini ni nafasi pekee ya moyo wangu uliokuchagua. Nakupenda.
Ofini ulimwonea huruma. Atakuja Frank hivyo hivyo, Juma hivyo hivyo. Wewe uone utaonea huruma wengi. In short, mimi nikwambie kitu kimoja ni kwamba mimi naheshimu sana mahusiano ya wewe na Ofini. So unachotakiwa kujua, mimi kutokuwa tayari kwako sio kwa sababu wewe sio mrembo, sio mzuri, no. Ni kwa sababu unaheshimu sana mahusiano ya watu. Kwa hiyo hilo ombi lako kwangu ni ngumu sana.
Nafahamu sio rahisi kwa mtoto wa kike kumwelezea mtoto wa kiume hisia zake na kuzipokea hapo hapo. Mimi nilikuwa naomba basi hata unifikirie. Samahani, lakini kama utojali, nilikuwa naomba angalau tu unikumbatie kuridhisha moyo wangu.
Maua, nikutakie siku njema.
Tunafanyaje? Shughuli ndio hiyo imekaribia. Na hapa unavyoniona sijakata sare mpaka dakika hii, yani sielewi. Unajua sielewi.
Dada we, huo ugonjwa uliokuwa nao wewe na mimi ninao hivyo hivyo. Hapa ninavyokuambia sina sare, sina chochote ndugu yangu. Yaani walotuloga mwaka huu katuweza, maana tumechunda vipi. Ila sasa naweza nikampigia Damie wangu. Najua bwana yule hana mambo mengi, si mmoja tu. Unashangaa muamala huo umetema.
Sema umenikumbusha ulivyosema habari za Damie. Kasimu kako kanasalia hapo.
Nakoseje salio na Damie muda wote yupo active, ananipa miamala tu.
Awe nipege na mimi nimpigie huyo. Ofini. Ofini wangu. My baby. Si mtapewa. Ila sana mwambiaje?
Zu, kwani hapo tulikuwa tunaongelea habari za nini jamani? Tulikuwa tunaongelea habari za sare. Au unaniulizaje tena unamwambiaje? Mwambie kuhusu sare.
Yaani ishu bwana yule apendi mwenzio shughuli shughuli vishughuli shughuli hivi havipendi. Hasa basi nisingizie jino linauma.
Wewe mwambie hata umekufa bwana.
Mbona kifo? Marehemu anaomba hela. Ye, ila no. Aka. Hatari kifo. Haki ya Mungu. Wenu. Kama yangu ni nani? Ndo Damie?
Babe, umekuja saa ngapi na mbona hujaniamsha? Lakini jana tuliongea, ukaniambia nije mapema. Leo nimevunja ratiba zangu zote kwa ajili yako.
Kwani ipo na shida gani? Kwani huwezi kuongelea huko au siwezi kusikia? Au mpaka unishike ndo sauti itoke? Mjue kusoma mazingira, sio mnakaa tu na muelewe.
Najua kama hauko sawa, na ndio maana niko hapa kwa ajili ya kukufanya uwe sawa. Naomba uniruhusu tafadhali.
Inawezekanaje Nurati akawa na namba ya Ofini? Hapana, hapa kutakuwa na kitu. Nurati namjua vizuri, najua tabia zake.
Hapa nimepigwa. Mjini shule. Kweli nimeingizwa mjini. Itabidi nifuatilie vizuri nijue ukweli. Na nikija kujua nitakula na Nurati sahani naye moja. Nadhani anijui vizuri.
So uko sawa?
Hayakuhusu.
Lakini epi, kwa nini unajilazimisha kuwa sawa? Angalia kuwa nakuona kabisa uko sawa. Be free, mimi niko tayari kukusaidia.
Alex, tuheshimiane. Uona nini cha kunisaidia mimi? Alafu niwe nimeumia au sijaumia, mwili si wa kwangu. Wewe unahusika nini hapa?
Sorry.
Nenda bwana.
Dada. Dada. Kwani una shida gani? Mbona sikuelewi?
Hivi Maua, kwa mfano mtu anakuja kuwazima simu yako, alafu anaingiza namba za mwanaume wake, anaanza kusema eti kazikuta namba kwenye simu yangu, anaanza kunishtumu eti mimi natembea na mwanaume wake. Kwa mfano mimi nichukue hivi simu yako nianze kuingiza namba za mwanaume wangu, Maua, hii namba uliosave mteja ni ya nani? Maua, ninakuuliza hii namba uliosave mteja mwisho 40 ni ya nani?
Eh? Kwa penzi lako ni tamu sana. Eh?
Mm.
Sina siku nyingi sijakuona.
Mhm.
Kwa leo sipango imekuwa tofauti sana.
Kiukweli kweli nimeenjoy sana, yaani sana.
Kweli.
Mm.
Natamani ningekuwa na mabao nikupeleke mpaka nyumbani kwako muda huu. Sitamani hata upande usafiri tu mtu yote akushike.
Usijali bana, mimi ni kwako.
Kweli.
Mm.
Sitamani kuchangia na mtu yoyote. Eh? Mapenzi sio ya kuchangia tu, wewe tunachangia ugali, lakini mapenzi ni kitu kingine. Na kuja kuwa.
Mm. Hamna mwingine zaidi yako.
Kweli.
Mm.
Nimefurahi kusikia hivyo.
Kweli.
Kweli. Natamani turudi tena.
Mm, mimi sitaki bana.
Kweli. Mimi nimemisi.
Mm. Ah.
Basi bye. Tutaonana kesho.
Sawa. Mm. Alright. Bye. Sawa, bye.
Fresh.
Bye.
Jamani shoga yangu umependeza.
Kama kawaida yangu, si unajua tena mambo yenyewe.
Unaelekea wapi kwani?
Nimetoka kwa mpenzi wangu Isa. Lakini hata wewe mbona umependeza? Unaelekea wapi? Maana sio kawaida yako hivi dada eh?
Hata mimi hapa ninavyoona ndo naenda kwa mpenzi wangu Ofini.
Ila sasa shoga yangu, mimi natamani mjue mpenzi wako. Si unajua tena dunia hii shoga yangu, wanaume watabiriki.
Nafikiri ni vizuri kila mtu aongee na mpenzi wake, amshawishi tutoke, twende hata klabu bichi ili tukajuane.
Yaani kama ulikuwa kwenye akili yangu. Sasa hapa cha kufanya ni mshawishi Isa tutoke. Si unanielewa eh? Ili shoga yangu tujuane. Si unajua tena?
Ah, shoga yangu acha nikuache ni mwai wewe shemeji yako.
Sawa. Kama nakuona vile. Haya mtoto wa kike.
Mapenzi ni dimbwi zito sana. Kwa hiyo kuna namna nimeanza kuelewa viatu vyako. Kwa sababu ili umpende mtu kwa dhati lazima umfuatilie kwa muda mrefu, lakini pia kuwe na mtiririko wa hisia. Ukimpenda mtu kwa siku moja huwa ni uongo, na mara nyingi huwa tunamtafsiri mtu ni kama ametamani. So mimi binafsi nakupenda, lakini nimekuja kugundua inahitajika na mimi nikupe wewe muda, na hapo itakuwa ni rahisi sana kujua ni namna gani mimi nakupenda wewe.
Una kitu kingine cha kuongea au niondoke? Maana hayo maneno nishazoea.
Unachosema ni kweli, maneno yangu ni kama kero kwako. Ni maneno ambayo yawezekana yanakuharibia mdi kila daily tunapoonana. Lakini haya yote nafanya ni kwa sababu sio mimi, bali ni moyo. Amani yangu ni wewe. Wewe ndo kila kitu kwangu wepi. Anyway, sawa. Kwa sasa hivi mimi najua wewe hauko sawa. Kwa hiyo kuna zawadi ya matunda nimekuletea. Itakuwa bora zaidi kama utaipokea.
Sihitaji. Alafu Alex, kwani wewe ni Mungu? Au wewe ni malaika? Kwamba unaweza ukajua hali ya mtu bila yeye mwenyewe kukwambia? Alafu nimegundua kitu. Wewe unafuatilia sana maisha yangu wewe. Sasa nisikilize. Mimi sihitaji kitu chochote kutoka kwako. Wewe fanya maisha yako na mimi nifanye maisha yangu. Umeambiwa mimi nakosa hela ya kununua matunda? Yaani wewe ukiniangalia mimi nakosa hela ya kununua matunda. Kwa wewe kwanza mimi nicheke. Kwa hiyo wewe kwa hiyo vihela vyangu ambavyo nawatumia vya kula, vya kulipia bili ya maji, vya kununua kifurushi, ndio unaamua na wewe uchukue hizo hizo ununue matunda uniletee. Na unajikuta mwanaume. Au mimi nina upungufu wa vitamini mwilini kama wewe?
Ni kwa sababu nakupenda Epi. Lakini pia mimi kukuletea hii zawadi haina mantiki wewe una uwezo wa kuinunua. Bila ni kudhibitisha tu hisia zangu kwake. Nakupenda sana.
Alex, unapoteza muda. Alafu mimi nilifikiria nikakuonea huruma, nikaamua nikupe ofa. Ofa yangu iko hivi. Tafuta mwanamke ambaye utakayempenda. Mimi najua wewe sio kama unanipenda. Kwa hiyo tafuta mwanamke hata kama huna pesa. Akihitaji chochote niambie, mimi nitakusaidia kumhudumia. Sawa?